Tunaendelea kusalia wilaya ya Chato mkoa wa Geita kwa sababu tuna shughuli muhimu ya kumpumzisha Daktari John Joseph Pombe Magufuli, na kamera ya Wasafi TV leo ipo hapa. Hapa nilipo ni kata ya Chato, wilaya ya Chato, lakini mtaa au kijiji kinaitwa Msilale. Kijiji cha Msilale nakutana na mshikaji ambaye mwaka 2019 Disemba 27 alimsajilia laini Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kama unakumbuka, hiyo ndo siku ambayo Rais Magufuli alitangaza kuongeza siku 20 kwa wale ambao hawajasajili laini kwa alama za vidole.
Naitwa Michael Martini.
Watu walivyotupa mawasiliano yako tukutafute sehemu tuliokuja kama sio ile uliomsajilia laini Dr. Magufuli 2019. Imekwaje?
Zoezi nilipolifanya la kusajili laini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, laini hiyo baada ya kufanya hilo zoezi, pengine nilikaa takriban kama miezi miwili, nikatoka kwenye hiyo sehemu nikaja hapa kwenye branch ya Airtel. Kwa maana hiyo nikapandishwa hadhi na Airtel kuja kufikia mpaka eneo hili.
Pale ulipokuwepo mwanzo ulikuwa ni sehemu ndogo, hii ndo kubwa.
Ilikuwa hiyo ni sehemu ndogo kwa maana hiyo, hii ndo sehemu kubwa.
Siku ya tukio Dr. John Pombe Magufuli anakuja kusajili laini kwako. Ilikuwaje? Alikuja kwa kushtukiza ama kuna namna ya maandalizi yalifanyika kabla?
Ilikuwa ni mida asubuhi, nikaingia ofisini nikaanza kufanya usafi, mara akatokea mtu mmoja akaulizia kwamba naweza kusajili laini, na mimi nikamwambia ndio, unaweza ukasajili. Je, naweza nikatumia dakika ngapi kusajili laini? Nikamwambia kama mtandao uko vizuri naweza kutumia dakika 2.
Huyo mtu alikuwa ni nani?
Sikumjua vizuri kwamba alikuwa ni nani, lakini kwa kujifikiria haraka haraka nilijua labda ni kiongozi, pengine labda ni wa serikali na yeye ni afisa usalama kwa maana hiyo.
Au ni ofisa usalama?
Akaondoka. Alipoondoka kwa baadaye tena akarudi. Akasema sawa, kuna mgeni anakuja kufanya kusajili laini. Nikamwambia sawa.
Huyo mgeni ndo Dr. Magufuli?
Hakuniambia kwamba atakuja ni nani, ni mgeni. Hapo tukamalizana. Akaniambia basi nakuomba kitu kimoja. Andaa meza zako vizuri, weka laini, weka na kile cha kusajilia na andaa viti viwili. Kimoja ni cha kwako, kingine ni cha huyo mgeni. Hakuniambia kwamba ni nani. Dakika kama 2 zikapita, eneo likawa lina ulinzi. Ukiangalia kushoto kuna ulinzi, kulia kuna ulinzi, mbele nyuma kama kawaida ulinzi. Unaona, nikasema kidogo limevamiwa kwa maana hiyo.
Kaona eneo lako limevamiwa.
Huduma zote zikazuiliwa. Kaambiwa ndani ya dakika 10 zoezi litaendelea kama kawaida, unaona. Nikaanza kuona tena nani sasa msafara wa magari umeanza kuingia. Naona alikuja kama gari, nakumbuka ilikuwa kama matatu hivi. Dakika kama 5 hivi na nikaanza kuona sasa msafara wenyewe. Unaona? Watu wenyewe walikuwa wajui humo hivi msafara ndo gari kama zote hizo, unaona. Kamuona mheshimiwa ameshuka kwenye gari.
Kamuona Dr. Magufuli ameshuka.
Ndo akafika moja kwa moja nikamsalimia. Nikamwambia karibu sana. Akasema mimi nataka unisajilie line. Nikamwambia karibu, line hizi hapa, chagua namba nyepesi unayoitaka wewe mwenyewe. Akasema hapana, yani usiwe na wasiwasi. Yani ondoa hofu kabisa. Nichagulie tu wewe mwenyewe line yoyote ile. Basi nikawa nimefanya, nimemchagulia. Kamchagulia hapo hivi, akaniambia kitambulisho changu ni hichi hapa, akitoa mfukoni. Akanipatia kitambulisho. Basi nikaanza nani zoezi, nikamsajilia, basi ikakamilika. Nikamwambia iweke kwenye simu, akaiweka, iwashe, akaiwasha. Tunakubaliana tena vizuri kabisa. Tulipoanza kuzungumza hata sikuogopa, kwa sababu yeye ndo alinitoa hofu kabisa kwamba watu usiwe na wasiwasi, usikie amani, wewe nisajilie tu kama kawaida unavyosajiliaga wengine. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi nikomaliza, tukaagana hapo, ndo akaniuliza maswali kwamba kuna watu wangapi ambao wamesajili. Ndio wamesajili watu wengi kwa kupitia namba ya NIDA, kwa maana watu wanatekeleza.
Wamesajili watu wengi? Wamesajili kama wangapi?
Kwa mwezi huu, mwezi wa 12, idadi ya watu waliosajili ni watu 24.
Ndio.
Japo kuna watu wengine ambao walikuja,
24, 24 tu ndio wamesajili hapa.
ndio kuna wengine walimekamilisha, kuna wengine wanakuja kuchukua.
Namba ya Dr. John Pombe Magufuli wewe ulibaki nayo ili muwasiliane siku zingine?
Hapana kabisa.
Yes, updates hizo kutoka Chato, mkoa wa Geita. Hapa ni mtaa au kijiji cha Msilale, kata ni ya Chato, wilaya ni ya Chato. Charles William kwa niaba ya Wasafi TV na Wasafi FM tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zote Zimebeba maisha ya Dr. John Pombe Magufuli. Endelea kutufuatilia kupitia Wasafi Media kwenye YouTube channel yetu, lakini kwenye Instagram page zetu Wasafi FM, Wasafi TV.